Nimegusia Yeremia kama mtu ambaye alitetemekea opportunity ya kiungu. Nimesema anything you do in the house of God, never do it your own way. Do it God's way. It doesn't matter how it sounds when you do it God's way. Do it God's way. Yeremia aliitwa mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu akitetemekea sana assignment hii ya kiungu. Maana hakuna kitu kibaya katika maisha yako kazi ya Mungu kuharibikia kwa mikono yako. Kwamba kuna majukumu ulipewa na yanaharibika yakiwa kwa mikono yako. Kuna opportunity ulipewa ya kumtumikia Mungu na inaharibika ikiwa under your leadership. Yeremia anasema nitafanyaje maana mimi ni mdogo. Kwa hivyo Yeremia aligundua shida yake ni kwamba viwango vya udogo wake haviwezi kumruhusu kubeba majukumu. Kwa sababu alikuwa wazi mbele ya Mungu, Mungu akaanza kumsaidia katika habari za kumpatia maneno aliyoyahitaji kusema akiwa nabii. Katika Biblia nzima, Isaya, Yeremia, Ezekiel, Amos, Hosea, Obadia, Mika, Malaki, Habakuku, Hagai, Zefania. Hakuna hata mmoja aliwahi kuwa pastor. Walikuwa prophets. Maana walielewa siri ya kufanya mambo vile Mungu anavyotaka.
Amina.
Unaweza kuwa na sauti unaongea kitu kimetoka kwa Mungu, lakini haimaanishi una huduma hiyo. Yeremia akamwambia Mungu, assignment hii unanipatia inahitaji ukomavu, ni mdogo, sijafikia viwango vya kubeba majukumu ya namna hiyo. Mungu akamwambia Yeremia, tulia, nilikuita na katika tumbo ya mama yako kabla hujazaliwa nilikuwa nina makusudi na maisha yako. Huyo ni Manu, niangalieni tu hapa. Haleluya. Nilikuwa na makusudi na maisha yako. Kuelewa kwa nini Mungu amekufanya vile alivyokufanya wewe na si mtu mwingine. Opportunity za kimungu zina override opportunity za dunia hii. Maana siku moja Peter akamuuliza, Baba, tuliacha uvuvi wetu, tuliacha biashara inayotupatia pesa na kusomesha watoto wetu, tukikufuata wewe tutapata nini? Yesu akamjibu swali moja na majibu mawili. Number 1, hapa duniani kuna 100% na baada ya hapa kuna uzima. So kuna kitu ambacho mara nyingi wahubiri na walokole huwa wanasahau. Tunazingatia sana 100% na tunasahau the kingdom of God, kwamba pamoja na mafanikio ya mwili, pamoja na mahitaji tulionayo ambayo inatupatia starehe ya mwili huu, kuna kitu ambacho ni eternal life. So pamoja na kwenda kanisani na tupate kila kitu tunataka, tukipoteza uzima wetu ni hasara. Hallelujah. What should be our main focus when we come to church? God. God. He has done even beyond what we ask and even think. Can I hear me? What should be our focus in the church? God. Ukiona kanisa unaingia, pastor anang'ata na miujiza, Mungu ananiambia, Mungu ananiambia, Mungu, there's no preaching. You are in the wrong work. Please. The church cannot be built on prophecy and miracles. The church must be established on the doctrine of the Word of God that was founded by the apostles in the world. In the Bible. It doesn't matter how many times you are delivered. If you don't have the Word of God, you will be repossessed again. Mko hapa? Ibada hii ina joto sana. Amen.
Amen.
If you are empty in the Word of God, it doesn't matter how delivered you are, you will still be done what? Satan fears a man and a woman of God who is full of the word, not of testimonies. So the foundation Wengi mno. Wakora ni wengi mno. Ni wengi.
Have the word of God and let everything that you do be determined by the scripture.
Let the word of God guide you. Hata nikihubiri hamsikii. Nimesema be full of what? Mwambie jirani yako kama unaweza, mwambie kama mara tatu kurudia. Maana decoding ina vary. Full of the word of God.
Jaa neno la Mungu. Hata shida zikaisha na uko empty, shetani atakuingia tu. We must be full.
Ukiambia mtu aenda Shalom Miracle Church Bungoma, anakuambia that's the church of the word. Kanisa la neno, shida mizaha na vituko. Maana watu ambao hawana word na wanahubiri hufanya bado vituko. It is the word of God that guides our life. It's the word of God that leads our life. The Bible says, the book of Psalms 119 verse 103, 4, 5 inasema, and the word of God is the light. The light, my path.
The word of God is the light, my path. Ninapotaka kufanya mabaya, the word of God inakataa. Because the spirit of God, the word of God, the spirit of the word of God is holiness. The spirit of the word of God is truth. The spirit of the word of God is power. The spirit of the word of God is knowledge. The spirit of the word of God is deliverance. Hallelujah. You need the word. Can I hear me here? You need the word. Wakikutia changamoto waambie speak the word. The word of the spirit in the word is freedom. For the Bible said the word is the word of God. There's liberty. When the word of God is in you, you are free from every bondage. Shetani hakuwezi, wachawi hakuwezi. Hutatembea na hofu ya kurogwa because you are full of the word. The first quotation or the first challenge that Jesus encountered in his ministry, the Bible says, and Satan saw Jesus after prayer.
And he started to challenge who? Jesus. If you are a son of God, turn these stones into what? If you are a materialistic believer, you will not even stay in the church for 3 years. You still go. And if you are here, you have another pastor. If you are a materialistic what? A person who comes to church because of materialism. Our focus must be
that even when Jesus was dying on the cross,
he never denied God. He was God. He was the Son, full of the Spirit. But even when he was passing to painful death, he never said, because I'm dying, now I am not God. He still confessed, he's still God, the Son of God. Are you listening to me?
Yeah.
People who don't change their identity because of a challenge. Because I'm passing through this and this, now I don't know, God has forgotten me. Jesus promised that on this earth there will be challenges. But be encouraged because I will be with you until the end of the world.
This. So Jeremiah realized that for me to work the assignments of God, lazima nijiachilie kwa Mungu vile nataka. This is an opportunity. I'm a small boy. I'm not eloquent in speech. I'm not wise. What can I do now? And God told Jeremiah, when you were still in your mother before you was born,
I had an assignment with you. Tell your neighbor, God has an assignment with you.
Tell your neighbor like you mean God has an assignment to you. And our assignments are different. We don't cut the same assignment. There are people God has called to sing music. There are people God has called to support the work of God through finances. There are people God has called to preach the gospel. There are people God has called as prophets. There are people God has called as intercessor. If you discover the purpose of God over your life, you will never waste your time. You will never miss your destiny. You will never miss the mark of God in your life. Hallelujah. So Jeremiah trembled at the opportunity of God that God has chosen him being a boy to serve.
I don't know how you take an opportunity to do anything, be an usher, praise and worship, intercessor, pastor. Any small opportunity that you have been awarded to do in the house of God should humble you more.
Yes.
You are just one amongst the equals.
But God has given you some special grace to carry the assignment of himself.
Terms of preaching, I'm not the best. What carries me is the grace. Be careful that God is not replacing you. Usiwe unafanya ushering kanisani na Mungu alishapeana mtu mwingine nafasi yako. Na ukianza Mungu akishapeana nafasi yako, yule alikuwa hiyo nafasi huwa ana turn into flesh. Unaanza kutumika na mwili, hasira, magombano. Maana neema inafanya nini? Kitu ikikosa neema, mtu anafanyaga kazi na hasira.
Neema ikikuondokea unang'ang'ana. Neema ikikuondokea unasikia kuchoka, maana unaenda ni kama hutaki na unataka, maana ile neema ilikwisha kuondoka, umebaki mtu wa kawaida. Tulilie hiyo neema. Unapokamata microphone hapa, unatumikia Bwana, mwambie Bwana, nyenyekeza roho yangu, nataka nikuone wewe. Unapofagia kanisa, mlilie Bwana, mwambie Bwana, Bungoma ina watu zaidi ya milioni 1, nimepata nafasi na nina kifagio cha kwangu kuifagia kanisa yako zaidi ya watu milioni 1 Bungoma, niko na mopa yangu na niko na nafasi ya kumtumikia Bwana na kutetemekea katikati ya watu milioni 1 Bungoma, nina nafasi ya kuimba kwa kwaya. Kuna waimbaji wengi wanaimba duniani, wanaimba kwa bana klabu, lakini Baba amepatia neema na itetemekea, na itetemekea. Nafasi hii ulionipatia nikutumikie.
Alafu kumbuke, kama umeokoka na huwa hufanyi chochote kanisani, unaumiza ufalme wa Mungu. God saved you for you to serve him.
Hata kwa kuongea tu maoni yako mazuri yanaweza kusaidia kazi ya Mungu. Mungu akikuangalia ana expectations fulani kwa maisha yako, maana alikutoa duniani akuingize katika maisha ya milele na maisha yako yawe ya faida.
Ndio maana ukishakuwa chini ya vile uko chini ya neema hii. Neema hii huduma ukiwa mwanangu, you don't struggle to get it. Huwezi. Hii neema ukiwa mtoto wa nyumba hii huwezi kung'ang'ana kufanya nini? Kuipata. You don't struggle to behave like your father because you are born there. Vitu vya kuzaliwa vinasababishanga automatic character. Ndio maana roho huwa na matunda, mwili una acts. Because acts can change. Hakuna siku machungwa itabadilika izae maembe. Fruits don't change.
Mtu ukianza kuzaa machungwa utazaa machungwa milele, lakini acts can change, maana tabia ambayo inachochewa na roho za mwili.
Sasa nasikia joto sana. Kila mtu anatamani tungekuwa na kabaridi. Tukiweka hapa mafani tuongeze alafu ipige baridi. Tungekuwa tumewasha baridi tangu asubuhi. Kuna watu wangekuwa wameanza kusema zima. Kweli? Hapa katikati kuna kajoto kana namna yake tu. Watu wengine wengine wanaipepeta, wengine kanaleta usingizi kwa mbali, unazima unawaka tu pole pole. Hivyo tu. Mwili unakuanga na consistency in character. Kuna changes zinasababishwa environmental situations and they change. Sasa hivi nikiweka tufani hapo nasikia kabari kanakuja kusema sasa hapo ni kazuri. Ongeza. Ongeza iende 4. Ongeza hapo kafo kaingie 5. Hewa ni nzuri. Oh my God. Kumbe hii ni nzuri. After 1 hour that is zima. It's too much. Maana kila kitu Mungu ameumba kina limits. Hallelujah. So tumeona Yeremia mtu wa pili ni Luke chapter 1 verse number 48. Nisomee pastor. Luke chapter 1 verse number 1 verse number 48. Mtu wa pili
alichukuliaje opportunity ya kiungu? Unachukuliaje kitu tu Mungu kukufanya mtoto wake, kukuchagua?
Twende mbio sasa.
Kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi
Mary anasema kilichovutia Mungu kwangu
ni nini? Unyonge wangu.
Ametazama unyonge
wangu. Anyone serving in the house of God should consider himself the least among us all of us. Ukiwa unaongoza kila mtu siku zote ujionage wewe ndio mdogo kuliko hao watu. Don't think you are their boss, you are their junior.
Mungu amekupatia katika dunia. Matiang'i ndio mkubwa wa ministry ya interior sijui na government coordination. Lakini katika katiba inasema opposite. Katiba ya Kenya inasema hiyo chapter. Inasema Constitution of Kenya 1 C chapter 1 C what 1. Hiyo 1 hiyo. Penye 1 iko. Inasema ati sovereignty iko kwa mwananchi. The sovereignty of this country, the authority ya kuchagua iko inavest na nani? Na citizen kweli. Lakini practically ni ukweli. Leo Matiang'i kuja hapa aseme sitaki kanisa, tutafungiwa tu. Lakini katiba imesema raia ndiye ako na nini? Ni uongo. Sasa Biblia imesema hivyo na ni ukweli. Mungu huinua watu walio
chini. Ndio maana Yesu hakumaliza sermon zake.
Nipatie watu watatu hapo, kujeni na viti tatu. Saidie maji kwa chupa hapo.
Yesu hakumaliza sermon zake.
Nataka wale watu wenye wanaweza kutoa viatu. Wewe yako baba usitoe, mko na socks. Wale hamna socks, wale mko na open shoes. Ndio mkuje. Usitoe hizi. Watu watatu kuja. Kuja na leso yako, kuja. Wasichana watembeangi bila leso. Leso unaenda safari nyingine si ya church. Tembeanga na leso in case of kama umekuja bila leso wewe nakusaidia. Wamama watembeangi bila nini? Na ukitaka nitengeneze topic, natengeneza kuhusu kutembea na leso topic. Come pastor. Anybody just come. Fungua hii. Jesus could not peleka miguu mbele. Umhai. Jesus could not finish his sermons mwaga maji without washing the feet of what? Mtatoa sadaka. Unafikiria kuoshwa na pastor miguu? Hata nyinyi mkiolewa mnafikiria wazee wenu watawaosha nyinyi. Mtatwangwa hivi miguu marungu sauti. Sogesha hapa. Mwaga miguuni waoshe. Unaona? This what was the meaning of this? That the greatest among us must be the smallest. You must go down to serve. You cannot serve while standing. The principle of serving God is humbleness and humility. Anyone that you are leading in any department here is senior than you. Don't treat people like they are your juniors. Every leader is a junior to the people
leading. So every time you go to serve them, remember, you are serving people that were brought to by you, by God. So you serve them with the humbling.
That's why it is said somewhere
that serving humanity is service to God. You serve them.
Hallelujah. And serving in itself needs a lot of patience, humility, understanding. Everybody's not like you. There are so many arrogant people that you serve. Eh? They expect you to understand. Siku yenye umechoka, kama ni kiongozi umebakisha hasa nyuma, usibakisha hasa nyuma ukaongelesha venye unataka. Utaumiza mtu moyo na wewe si pastor. Kama uko na stress, usibakishe wenzako nyuma kuteta na wao. Utaumiza watu moyo. Kama una stress, hujalipa bili, moyo wako umeumia na wewe ni mwimbaji, usibakishe waimbaji nyuma kuteta na wao. You are their servant. Don't usiwawache nyuma kuwadunga mikuki. God will never understand you. Because pastor aliniambia juzi, a church is a garage.
Watu wanakuja ni wagonjwa. Wewe ni uko na spana, wewe ni uko na oil. Badala ya kuweka lubricant mahali kumesuguliwa, unapiga na nyundo.
Umeenda ama mko hapa? Maana kama si pastor, upewangi neema ya kuponya vidonda, ujue ukitibua utaiacha ikiwa wazi. Ni mchungaji peke yake anakuaga na bandage na ako na makasa, akikata anajua atafunga bandage. Wewe unaweza kosa hiyo bandage, lakini umetungua nini? Wewe hujawahi kuona mimi naweza kemea mtu hapa akaenda na akakaa wiki moja mbili akarudi. Lakini wewe kuna mtu ulimuongelesha vibaya mpaka leo alisema hatakuja kanisani. Na mnakutana hata anakuita my brother, my sister, lakini hawezi kuja hapa juu yako na mimi sikumkosea.
So Jesus never completed his mission without doing it practically. Worship.
Isipokuwa wahubiri waongo wameanza kuichukulia pesa. Maji ya chumvi mnaweka miguu ndani na unatoa shilingi 5,000. Wewe liwa pesa ukitaka liwa.
Mimi sikuli pesa na kuhubiria kweli. Hii sio ya sadaka. Ni mafundisho kwamba aliye mkubwa na aonekane kwenu kama hii sio ya kutolea 10,000 na 5,000.
Ati kuna maji special imewekwa chumvi ya nabii, na hiyo maji ukinawa na ukikunywa asubuhi, kunywa. Chumvi, madam, chumvi iwe tu mzuri na uko na sukari kwa nyumba sasa naona hapo kama kilo 5. Sukari iwe tu chumvi iwe mzuri kuliko sukari yako. Na kama chumvi ina faida, hetia ana faida gani? Analeta matrela. Ibada za chumvi, ibada za mwarobaini, nitahubiri kweli. Mimi sikuja
Kama ningetaka kuiba ungenipata barabarani. Nimekuja nihubiri injili ya Yesu, watu wamuone Bwana.
Symbols in the Bible are not the real thing. There is a symbol and a representation. A symbol doesn't represent, it's a sign.
We don't worship this water. We don't worship the salt. Bali yasema nabii akakuta mji ulikuwa unazaa maposa, akasema letee bakuli, wakaleta. Akatupa chumvi ndani, akatupa kwenye maji, na maji akafanya nini? Sasa
Umewahi kujua ilikuwa na maana nini? Tafutanga the symbolic meaning of a something you read in the Bible before you use it. It was not meant to do a miracle. Kama maji ya msukoma hii ya mhalabani chafu, ukitupa chumvi ndani haitakuwa safi. It did not meant to clean water.
understanding the context of the scripture. Understanding.
And because of people who don't understand it, they have been misused by false prophets of God. Of the gods, not God.
Sasa chumvi tu ikiombewa na hiyo chumvi ichanganywe vizuri na iwekwe picha yangu hapo.
Wezi nyinyi. Wezi na mativi zenu. Nyinyi ni wezi. Mnaibia watu pesa na siku zenu zimefika mwisho. Hakuna siku Yesu alifanya vituko vya vichupa chupa. Ni waizi. Nitasema bila uoga. Ni nani? Sema ni kama uko kwangu hapo. Ni waizi. Nilibahatika kusafiri na Bishop Lai siku moja. Na watu wakawa full of maji, masabuni. Naye akawaambia, listen to me. Make sure if you are carrying this, you are carrying it as a symbol. It is not the real, the water from Jordan here, it's not the water that Jesus was baptized in. Hiyo maji ilienda Red Sea, hii ni ingine because kuna flow. You are not being baptizing in the same water Jesus was baptized. You are baptizing in the same river, but not the same water.
Hii mchanga mnabeba hapa, wenyewe wanailima nayo shamba, wanapanda mahindi. Don't worship this land. This land is a symbol of the church, but Israel is not the church itself. It is a symbol.
So, tunakosania na ndugu zetu wa Roma wapi? They are worshiping symbols. Things that should be used as a sign or a picture and an image that reflects what's in the Bible. They are making it now a worshiping material.
They are worshiping things that should. These signs are there. They are meant to make us see the Bible in pictorial form.
Kama kuna mwalimu atasaidia watoto wa grade 1, grade 2 na PP1, PP2 wanasomanga na charts. Are we together? So symbols in the Bible is an example of the charts watoto wanatumia kusoma. Sasa ukiona elephant kwa kalenda, hiyo ni elephant. Acho nyinyi mnasikia vile nahubiri kweli? Mnasikia vile nahubiri? Ukiona kwa TV samaki, hiyo ni samaki. Tumalizie hapo ibada maana nachoka. Umesikia vile nimesema? Nani ako na kitabu iko na picha hapa? Nataka kuwa practical sana. Maana watu wanapotea tu hapo. Hii ni picha ya nini hapa? Kuna ni eh? Hiyo picha ni ya nini?
Hii ni mwewe, hii ukiweka kwa bomu inakula kuku yako. I'll preach, my friends. We need to know the word of God. Sasa nimetamani sana next time watu wa Bible school wakija, I desire everyone should go to Bible school. Let us know the biblical basics. There's a lot of heresy, there's a lot of cultism and lies on the church altars.
People who don't know the truth, they are being swayed because of some satanic miracles in the name of anointing and connection.
Wewe unafikiria Yesu siku alibatizwa Yordani, siku yenye Yesu alibatizwa, angefunga hiyo mto maji isiflow na aseme hii maji nimeoga ndani nikabatizwa. Mtu hebu nisikie, jasho ya Yesu iliyotoka kwa mwili yake ni jasho tu kama hii yako. It has nothing to do ati nikiguza hii jasho ya Yesu sasa hiyo ni anointed sweat. No. Unajua ingekuwa hata mkojo ya Yesu ingewekwa, mkojo yake na mate yake ingekuwa akitema mate inawekwa. Ili siku yenye ameondoka ukiguza mate yake tu. Do you know where idol worship started? Idol worship started when people left focusing on the scripture and they began to concentrate on the symbols and signs in the Bible.
We concentrate on the image of virgin who? The man of Jesus Christ today
is not virgin. The mother of Jesus is virgin. You cannot be virgin after birth canal has imepitisha mtoto. You cannot be virgin. The Virgin Mary, the mother of mercy. Hata wakaona kila mahali ukiingia ibada unapatana na Virgin Mary kwanza, mama akuhurumie. Hata wanafikiria kuna magendo ya mtu kutetewa na mama yake. Hata wanafikiria Yesu alikuwa chaguo la mama, atalipendwa na mama. Sasa mimi sioni hata Virgin Mary, mwanaume anaitwa nini? Mwanaume ni Virgin, mwanaume anaitwa Virgin Joseph. Sioni hata wakiabudu Virgin Joseph. Sioni Virgin Joseph. Kuna shida.
Niruhusu nikuhubirie tu hii ili ukipoteza ujue unapoteza. Yesu alifundisha neno la Mungu na akasema anayenifuata lazima uachane vitu ambavyo ni vituko vituko. Akasema masaa yanakuja, hakuna mtu ataabudu Yerusalemu wala kwenye milima, hakuna mtu ataabudu kwenye milima mikubwa wala midogo. Hakutakuwa na ibada za kuabudu kwenye chini ya miti na miji ya Judea na Samaria. Atakaye niabudu mimi, Yohana 4 mstari wa 23 na 4, atakaye niabudu ataniabudu number 1 in the spirit. Tuanze kuona vitu in the spiritual realm. Bwana amekusudia nini kwa maisha yetu? Number 2, in truth. Lazima kuwe na kweli. Roho wa Mungu akiwa juu yako ana
Sasa najua mtu anasema basi ukiendelea sitatoa sadaka. Sitaki sadaka. Takuhubiria ukweli na niokoe maisha yako kwa mikora. Ongezeka, mtu anafungua TV station for 3 hours, ameita guest watatu wa kora, weka meza hapo na maua, simu inawekwa hapo. Oh my God, oh my God, oh my God. I can see 10 people. They are in Bungoma. Bungoma iko na watu 10, it's more than 1 million. If you are saying 10, you are under prophesying. Don't lie to us. Hakuna mji Kenya haina watu 10.
We are more than a city cannot be a city kama haijafikisha a particular number of population. We are not fools. We are informed. We know the truth. Kama ni ujanja wao umefika mwisho, ninatangaza kwa jina la Yesu, wanaokula pesa yako kwa uongo, masaa yao yamefika mwisho. We need the truth in the word of God. Hallelujah.
Wanakalia station 2 hours. Oh my God, oh my God, oh my God. This is the month of October. Number 10 is the number of 1 and 0. That's the number of God. And now the Bible says, when the word of God came to them and received the word of God, the word of God worked for them. I see the woman, I can see the woman, I can see the woman. The Spirit of God is telling me like the name starts with M. It's like Mary or Marceline.
The Spirit of God doesn't say sorry, ori, ori. God knows us by name. He knows you by name. The Bible says the names of God are the palms of his hand. He's not a guesswork God. He's not a guesswork God. He's a really God. He knows your surname. He knows your mother's name. He knows your nickname.
Supported by my teacher. A church cannot be pastored by a prophet. A prophet is not
A pastor. A prophet must have what? Lazima nabii awe na nani? Na mchungaji wake anayemkemea.
Manabii wenye wamefungua makanisa wote ni waasi kwa makanisa zao, walikataa kukemewa. Wataka ukiona vile wanafanya vitu vyao, hawananga mzee kanisa, hawana makanisa, ibada vile inaendeshwa, ujua nani anaimba, nani anaongoza, vitu ni hewa, hata watu wanaimba ngoja kidogo, hakunanga order, maana walitoka mahali pa kurekebishwa.
Wanafanya vitu vile wanataka.
Wakristo si watoto wa Mungu kwa kanisa zao. Wakristo wa kanisa ya nabii ni property ya prophet. Na nimehubiri sana, hata kuna nabii mnamjua. Sasa hivi mnamsikia? Mnasikia nabii mwenye alisema tuvae magunia na tunyoe ndevu. Mnamsikia? Mnamsikia anasema Mungu hajamwambia corona inaenda wapi? Nini mnasikia wewe? Jesus is coming 1 minute. 1 minute is this. Ako wapi? Mtu muongo kwa anadisappear kama snail.
You cannot challenge God. He is omnipresent God. Hallelujah. And you cannot build people by daily prophesying to them. Our God is not a talkative God.
Elia ameenda kwa mlima, akasikia upepo, akasikia sauti ya maji. Mungu akamwambia, Roho wa Mungu akamwambia mimi sikujangi hivyo. Kakakuja ka upepo kapo. The character of God ni ile utulivu. Ukiona kanisa ina unabii na ina fujo, simama wewe. Hajamaliza huyu. Wewe enda, Mungu amekukataa. Basi huyo ni Mr. Matumbo. Ni tumbo yake imempeleka, na maandiko inasema kwa Biblia yangu ya Ratori inasema, Biblia ya Pastor Ratori chapter 1 verse inasema
Wajinga ndio waliwao.
mtu anakusomesha hapo, anakulalisha, anasema Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, Mungu ameniambia mama, Mungu ameniambia, tazama hapa, lala hapa, anakuruka. Kanga na madoa, kanga na madoa, kanga na madoa, kanga na madoa. Nani hajui kanga ananga madoa? Unajua kanga? Hii ndege inakuanga na sport inaitwa nini? Hapa Bungoma inafugu inaitwa guinea what? Guinea fowl. Sina kwa madoa. Sasa mtu akikuruka akisema kanga na madoa, kanga na madoa. Wewe hujui kanga na madoa? Hiyo unaambia ama unarogwa.
Hello. Tutake neno la Mungu. Wanangu, takeni neno la Mungu. Kula neno la Mungu likujae. Kula neno la Mungu likujae usiku, soma Biblia. Lala ukisoma Biblia. Amka soma Biblia. Neno la Mungu likujae.
Mimi kuna TV siangalia yangu. Kuna tu station Bungoma Kenya hapa. Mimi I don't watch them. Maana ninaona uganga ukiwa advertised. No need to wear a gown. There's nowhere in the Bible that talks about these things you call gowns everywhere. It is just our own way of handling the service. Nguo ya Musa ilikuwa ni kala moja na ilikuwa na mawe sita hapa na mawe sita. Hapa ni 12 tribes of Israel, hapa peke yake inaitwa FOD. Sisi mtu akivaa blue na msalaba kubwa inatoka hapa red na amewacha ndevu na ako serious. Tulia, tulia, tulia. Sae, Bwana, sae. Sae, tata, sae. Yes. Yes, yes. Kamana sae, kamana sae, kamana. Alafu nafikiri hiyo sio tongue, sio ni Kijaluo huyo. Anasema asante. Kuna channels I don't watch them. It's waste of time. And the reason why we get there is because we are shallow in understanding the word. The word of God. If you know the word of God, dunia hii mtu wa Mungu okoka, enda kanisa ya kinabii, enda mahali popote. Challenges are real.
Challenges are what? Are
Nimeona watu wakikufia kwa makanisa na wakikufa wanazikwa. Basi nimkataza asiende kutibiwa. Mungu amemwambia amerogwa na ni kansa. Kansa ni uchawi. Cancer ni result of abnormal reaction ya cells zao ambazo zinazaa hormones ambazo ni abnormal. Ni correct?
Nafikiria mimi nahubiri na ujinga, nimesoma. I'm just 1 week from the University of Kenya Methodist. Very fresh material ya Reverend Kimu. Yes. Leta Jumamosi one vile kana konga. I'm informed. Uko na shida ya TB. TB. Unaambiwa hiyo ni uchawi, umerogwa nyoana na kohoa. Unaacha kumeza dawa. Mungu aliyeumba miujiza ndio Mungu aliumba madaktari. Kuna watu hata ukaombewa mara 100, maombi yanadili purely na faith. Imani yako ikipungua, dunga sindano. Unaenda ama una? Sasa pasi unagombana. Mimi sigombani na hubiringi hivyo. Simwendi. Mnataka tena waoshe miguu tena? Siwezi fanya hiyo kazi. Siwezi fanya hiyo kazi tena. Vayo endeni na hizo. Mnangoja tena waoshe miguu. Kumbe mnanienjoy hapa. Ati wanangoja sasa ya beseni. Wewe wacha. Siwezi mwezi hata mjatoa sadaka ya kuosha miguu na pasta. Maji ndio mmeniachia hapa. Wewe nini? Ukuje na sadaka. Angalia kwa jirani yako mwambie uwe chonjo. Wakora ni wengi sana. Kuna vipindi mimi siangaliagi. I don't watch them. Hata international. Kwa sababu watu walijua njia rahisi ya kupata pesa ni kutwist scriptures. You can make people understand this scripture in a very funny way. One day I told my teachers here, wale walikuwa nilimwambia, walikuwa wanauliza kwa nini mnajua hivyo, because we all of us had answers but different answers on the same question. Huh? Mwalimu alikuwa anauliza one question and everybody was giving the answer differently. I told my teacher simple. That's the way we are taught. Some of us tulifundishwa vibaya and we have believed it in the wrong way. Simple. Ilianzia wapi? Mtu mmoja aliona mhubiri mmoja akifanya ibada ya mafuta na pembe, kaanza pembe. Pembe ikiwekwa mafuta, pembe na umwagie pembe. Mafuta ya pembe. Pembe ikiwa na mafuta. Hii ni mafuta moto. Na ikikuja kwa kichwa yako inakuja na pembe, ndio maana unaambia pembe. Somebody say pembe. Mimi ningekuwa mshirika ibada za namna hiyo, hata shilingi 10 siwezi kutoa sadaka. Ya nini? Na unadanganywa. They are infusing in you cultism. Because the word of God must be preached 100% accurate. Any reducing or adding equals to cult. It must be accurate. Si kwa nini naenda huko? Lakini si nikusaidie. Maana tumeinuliwa na Mungu kuguard doctrine. We are learning the Bible to protect the doctrine. To protect the flock from what? Wale umbwa mwitu wanaitwaje kwa kizungu? Owls, not owls. Wolves, wolves, wolves. We are teaching you the truth so that we can protect you from wolves. Ati mtu anakupanga panga, mwingine amenipanga juzi kwa simu. Oh man of God, God is what, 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 what. Kwa message sasa ati ameona kipindi yako. No, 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 what? God said me, God, man of God. Anaenda kwa nikamwambia, my friend, our conversation, my conversation with you cannot end in a bank account. We've never opened a bank account with you. You are a thief. God is telling me, telling me, God, God, God is telling me, God is telling me, God is telling me. Sasa juzi president amesema watu wa 5 million and below wametolewa kwa. Sasa kuna nabii ameanza kuzua akiambia watu ati alitabiri. Wewe ulitabiri nini kwenda huko? Hiyo sio unabii. This is a result of economical problem in our country. It is called government stimulus progress, the program ya kureduce, ya kufanya watu wasikie vizuri kidogo, wa recover. It is one of the recovering the economy. It has nothing to do with what your pastor prophesied. Pastor amekuwa mfanyikazi wa serikali. Mimi sitaki kuitwa prophet, prophet, my prophet. Prophet. Watu wanapigiwa magoti, mtu akija watu wanapiga magoti. Leo nimeenda church. Prophet ameshika mgongo wangu. Una feel Ya prophet kuliko hata ya bwana yako. Mkono ya prophet ilikuja hapa. Hata bwana yako akushika hutaki mkono yake iende hapo penye ya prophet ilifanya nini? Muda nyinyi manabii mtatuvunjia mandoa. Hata huyu hawezi kwenda huko. Ile vita naweza fungua hapo. Mke wangu. Mke wangu. Prophet apeleke mkono huko. Wewe huko, nina mikono yangu inatosha. Hawananga hata adabu. Jua maandiko. Wanangu mko hapa? Kama wewe ni mwanangu, you are enjoying this sermon. Jua
maandiko. Jua kujiombea. Jua kujifungia.
There are no miracles on sale anywhere. Nobody can do a spiritual shortcut for you.
No one can do a spiritual shortcut. Everything divine has a process. Everything spiritual has what?
Mtu asikudanganye babake atakusaidia ati vitu fulani na kusumbua ati watu upate kwa haraka tofauti na vile Mungu alipanga. Is stealing from you. Alitokea mhubiri mmoja Kenya hapa, alikuwa anahubiri akasema wamama wanazaa na miezi 3. Hapo mnamsikianga? Ako mpaka na ndege. Ako na ndege mbili. Ako na maboma London na pesa. Lakini amerudi saa hii ako Kayole. Ako Kayole, was deported and banned from traveling. Ako na mali and is not enjoying money. Mtu hapo nisikilize. Hao wafanyikazi wa serikali na serikali, hao watu tunahubiria si wajinga. Wamesoma. Ako Kayole. Ah, not Kayole, Komarock. Ako Komarock. Na kanisa inaitwa sijui what the babe. Sasa alisema ati hiyo kitu wenye wamefanya watalipa. Mimi naona baada ya kusema Uhuru amenona sana siku hizi. Si mmeona Uhuru amenona? Juzi ameenda Manda, I love that guy. Ameenda Manda Island. Amevaa nguo. Mimi nikiwa president nitakuwa navaa hiyo nguo kila siku. Siwezi vaa hii koti. Nitakuwa navaa tu CMC in C. Commander in chief. Jamaa anang'ara bwana, mtoto wa mzee Kenyatta. Huyu jamaa yani nampenda. Sijui nilikuwa nimepika kitu kidogo sasa nilikuwa nacheka cheka hivi. Nimeona alafu nimevaa na ile kauli hapa kuinuka alafu nikipata mtu pale na
Napenda hiyo. Ni generali bwana. Alipewa miaka na mkono kufe. Jamaa tunamuombea aishi miaka mingi. Alipewa siku za kushindwa, Bwana amemuinua zaidi.
Amepewa kikombe ya the best president in Africa in what? Strategy sijui and what. Last week kama hujui kwa taarifa zako, Uhuru ndio chairman wa Security Council ya Afrika. Mliona? Mliona akifanywa security chief wa mtoto wa Mama Ngina Kenyatta na mzee. Na linabili nasema ati hata ishi. Huyu jamaa anakufa nini? Amekosea mtu nini? Na ameondoa curfew. Watu wanamsifu ameondoa curfew. Wewe na maombi yako ya uongo uongo kwa sababu alipiga vituko yako.
Hakuna mama anazaa na miezi 3. Mtoto wa miezi 3 hata hana macho. Nikamkia tu kako hapa nyuma kama panya.
Atuzae hiyo. Aha, Pastor, can you preach? Can I tell you something? Every miracle in the Bible does not change the scripture. Miracles don't contradict. Wewe unafikiria nimeshindwa? Usimame nikupeleke. Uone kama utatoka ibada kama unajua umetoka. Simama kama una pepo uone kama nimeshindwa kufanya deliverance. Ndio naongea hiyo. Uone vile ulimi utatoka hapo futi 6. Nimejaa. I'm loaded. But let our focus be where?
Speak about God more than even the devil. Speak about Jesus more than Satan. Let the center of our conversation in the Bible be Jesus Christ. So Mary anasema, kwa sababu nimepata kibali katikati ya wamama wote, moyo wangu.
Angalia huyo mama anasikia opportunity ya kuchaguliwa na Mungu.
Kwa sababu nimepewa fursa ya kuzaa Ya kutumikia Mungu moyo wangu.
Kwa kuwa mwenye nguvu amenitenda makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi, kwa hao wanaomcha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao.
Ndio. Ndio.
Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza.
Ndio. Ndio.
Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu.
Ndio. Natafuta sasa nitaitwa mbarikiwa. Hiyo ndio nimetaka unisomee.
Kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake.
Verse number 48. Kimbia mbio.
Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa.
Kwa sababu ya kuchaguliwa na Mungu vizazi vyote.
Angalia concept ya Mary.
Kwa sababu tu Bwana amenichagua nibebe mimba
ya Mwokozi,
nitaitwa na vizazi vyote.
Wapendwa, tamani kubeba vitu vya kiungu tu.
Tetemekea opportunity hizi, zina reward yake, zina baraka zake, zina heshima yake. Kile unafanyia Mungu sio bure, kina reward yake. Mary anasema kwa sababu nimeitetemekea opportunity hii, vizazi vyote, hata leo anaitwa aliyebarikiwa. Haleluya! Kuchaguliwa na Bwana kuna baraka. Bwana kukuchagua kuna baraka, sio jambo la kawaida.
Mary akasema kuchaguliwa tu. Mimi naomba uende hapo na wewe. Tetemekee hiyo opportunity hata ya kuokoka tu. Kuokoka tu. Kuokoka tu. Nilikutana na mama moja ameliwa pesa yake ya pension ya retire, inaitwa Golden Handshake, ile ya Moi, 300,000, 300,000. Enda kanisani ukiwa na mawazo ya kutaka Mungu. 300,000, 300,000 zimeenda. Anakuja kwangu hata sadaka hana. Kanduyi, sio Nairobi, Kanduyi. Watu walipojua mama anaenda kulipwa pesa wakamroga. Wakaroga huyo mama, akipika ugali, ugali ikiiva, sasa ile anataka kuli na kuwa mchanga, matope. For 21 years. Akinunua tu nyama, apika anataka kula nyama, sasa ile ameweka kwa meza, anapata ni chuma, scrap metal. Akapelekwa na mtu mahali penye atasaidiwa, hakuwahi. Alipotoka huko ndio bwana yake alimwacha na watoto wakatoka. Kwake ni mashambani hapa Bungoma. Ana tatizo na nini? Mtu aliyetaka kumpiga alipoona huyu mama anapata pesa, alimtupia tu majini tatu. Only 3 jeans. 3. 3. Hata zile majini viwete tu. Maana alipoingia kwa ofisi yangu, hata kabla nimuongeleshe, ile majini ilianza kupiga duru. Ni sisi. Ni sisi.
Pesa imeenda, anatolewa majini,
aenda kule nyama na pesa ya nyama imefanya nini? Kufanya hivi kwa kulia. Ni kusema imeisha. Yaani sasa hiyo ni practical. Yaani hata kwa mdomo hakuna kitu ya Mungu. Ama ile mbaya sana.
Beda yote.
Anakuja anatembea. Mama mrefu msomi kaniangalia akasema, na wewe utaweza hii yangu? Nikamwambia kumbe mapepo ilikuingia kusumbue ukaifanya yako. Mapepo imekusumbua 21 years, sasa umekaa nayo 21 years mpaka umeifanya ni yako.
Come on. Hey, ni sisi. Come on, tumeenda. Maria akasema kuchaguliwa na Mungu dunia nzima
kumeni award kuitwa aliyebarikiwa na vizazi. Just imagine.
Kuitwa pastor,
kuitwa mwimbaji wa gospel kama vile wanangu mnaimba hapa leo, mmeimba vizuri sana sana, na siku yenye nimewasifu Jumapili yenye mnafuata, oh.
Sijui nijifanyange tu sijasikia, na ninasikia tu niseme mmeimba vizuri. Si wameimba vizuri? Sasa hiyo makofi vile mnawapigia sasa ndio Sunday ijayo sasa itakuwa mbaya sasa. Mungewacha. Tutumie tu roho kuwasifu tu kwa roho. Yaani mmeimba tu vizuri, nikasikia tu ni kama ile Kinondoni kwa ile kutoka Dar es Salaam. Mmeimba vizuri. Sasa vile nimewasifu next Sunday hapa. Ninaomba mtu ambaye huwa anaandama sauti zenu akufe na siwahi kuandama tena. Hiyo opportunity umepewa hii. Nashukuru mimi pia sijawahi zaa msanii hapa wa kuimba Yesu ninyonyeshe. Sijawahi. Umepata kipaji cha kutumia sauti yako kufikia ulimwengu. Kulingana na Luka tafsiri yake ni kwamba kwa sababu ya kutumia sauti yako kubariki Mungu, vizazi vyako vyote vitakuita wewe uliye barikiwa. Kupata opportunity ya kutumikia Mungu inasababisha baraka kwa maisha yako. Nilienda ofisi fulani juzi, huwa nafanya vitu fulani na nikaambiwa niseme miaka yangu na nikasema ID yangu, akasema no. Pastor, peana kitambulisho, we don't want to argue. 1 Corinthians 15:9 nifunge na hiyo. Paulo alisema nini? Paulo alisema nini?
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9.
Ndio.
Maana mimi ni mdogo katika mitume,
Mimi ni mdogo katika mitume,
nisiyestahili kuitwa mitume,
sikustahili kuitwa apostle,
kwa sababu nililiudhi kanisa la Mungu.
Katika safari ya maisha yangu.
Kuna mtu anajipata pale.
Mungu ana tabia ya kuinua watu ambao machoni pa watu hawakufaa. Akasema ndio mdogo katikati ya mitume namba tu, anasema pamoja na hayo nilitesa kanisa la Mungu.
Sasa soma tu.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo,
Lakini kwa neema ya Mungu nimefanyika hivi nilivyo, na neema yake
na neema yake iliyo kwangu
Soma pastor.
ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
sio bure, bali nazidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala sio mimi, bali neema ya Mungu. Yaani Paulo anasema nimewezeshwa tu, nimewezeshwa tu.
Taka Mungu.
Pata opportunity ya kumtumikia Mungu.
Haya mambo mengine unaona watu wana hata title zingine usitaki watu kuita. Nimepigiwa sasa simu, nimetoka kuhubiri kwa TV sasa mama ananiambia, "Halo, wewe ni muombaji?" Nikamwambia muombaji gani? Ati nimeona muombaji sasa amenibariki sana kwa TV. Nikamwambia muombaji wa ubiringi. Mimi ni pastor. Akasema, sasa pastor, ulikuwa unataka pastor ama muombaji? Unaweza kunionea? Nikamwambia hata sikuoni wewe. Kakata simu nikakuja kukuhubiri. Ni viwango vidogo sana.